Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV. Leo ni siku ya Fistula duniani ambapo huwa inaadhimishwa kila tarehe 23 Mei. Na hapa niko katika hospitali ya CCBRT jijini Dar es Salaam. Nimekuja kufahamu mambo mawili matatu kuhusiana na ugonjwa huu wa fistula. Na hapa niko na mlezi wa wagonjwa hawa wa fistula ambao ni kina mama. Atajitambulisha jina lake na ataongea mengi zaidi kuhusiana na ugonjwa huu. Karibu mama.
Asante. Kwa jina naitwa Theodora Masako Milinga. Mimi ni muuguzi, lakini kitengo cha fistula ni mratibu ninayetoa huduma za kina kwa wakina mama wanaosumbuka na matatizo ya fistula ya uzazi. Labda niseme kwa nini niko hapa, ni kwa sababu mgonjwa wa fistula anaugua zaidi ya ule ugonjwa. Kwanza ameshapata matatizo mengi, alibeba ujauzito kwa kibinadamu kwamba walifurahi familia, lakini matokeo yake ule ujauzito ukamletea karaha na maneno mengi na mambo mengi. Mojawapo unaweza ukakuta baadhi ambao wameambiwa labda pengine wamelogwa, ndio maana apata shida ya namna hii na akaamini kabisa kwamba amelogwa. Wapo ambao wamenyanyaswa na wazazi wao wenyewe, wapo walionyanyaswa na ndugu zao, walionyanyaswa na waume zao, wamenyanyapaliwa, hawawezi kwenda kanisani, hawawezi kwenda msikitini kutokana na shida za namna hiyo. Sasa basi, anapokuwa kule ananyanyasika sana, anakosa raha sana, bado anaishi maisha ya tabu, na inawezekana akaishi na ugonjwa hata miaka 20, labda hata zaidi ya miaka 30, pengine hata 50, maana tuna mama ambaye ameugua fistula kwa miaka 60. Sasa aliishije akiwa maisha ya kunyanyapaliwa, na alisema kwamba alipata maisha ya shida mpaka kufika hapa. Sasa
Labda mama, nini hasa sababu ambayo inasababisha mpaka kunatokea ugonjwa huu wa fistula?
mara nyingi wengi wao ni kutokana na kuchelewa kutoa mtoto. Ni uzazi au uchungu pingamizi unaotokana na uchungu wa muda mrefu. Kwa sababu ujauzito wa kwanza tunategemea mama ajifungue baada ya masaa 18, lakini inapofika akajifungua zaidi ya masaa 24, labda pengine masaa 48, tayari siku 2 3, ile tatizo linaweza katokea, mama akapata shida, ama wakati mwingine akapasuka kizazi, wakati mwingine akapata mtoto mfu, wakati mwingine hata mwenyewe akapoteza maisha. Sasa wa mama wetu ni kwamba wamepata tatizo, wengi wamepoteza watoto, lakini wao wakapata tatizo la fistula uzazi, nikimaanisha kibofu cha mkojo kiligandamizwa na kichwa cha mtoto katika harakati za kuhangaika kutoka, na matokeo yake sehemu ile ikavia damu. Baada ya kuvia damu, baada ya wiki moja, wiki mbili, pakaoza na kutoboka. Pakitoboka, kwa kuwa mfuko wa kibofu cha mkojo unahifadhi mkojo, baada ya kutoboka, kwa hiyo unatiririka mkojo wakati wote, hawezi akazuia. Inaweza ikawa kwenye kibofu cha mkojo au njia ya haja kubwa.
Na jumla ya kina mama wangapi ambao wanaugua ugonjwa huu wa fistula?
Hivi sasa tuna wagonjwa 42.
Na wagonjwa hawa huwa mnawatoa wapi mpaka wanakuja wanakusanyika hapa na kuanza kuwapatia matibabu?
Tunawapata Tanzania nzima. Ina maana kule ambako tumehamasisha, inawezekana kupitia vyombo vya habari, media kama nyinyi hivi mlivyokuja. Wakati mwingine tunapozunguka tunaenda tunatoa taarifa katika vituo vya afya, au wakati mwingine tunaenda kwenye serikali za mitaa, kule tunaweza kueleza kuhusu huduma zetu tunazozitoa, pamoja ikiwemo mambo ya fistula. Wapo ambao wanahamasika, wanatusaidia pia kupiga kelele, jamani wagonjwa. Kwa hospitalini wanapopata wagonjwa moja kwa moja tunaweka mabalozi ambao wanatusaidia kutupigia simu na kutuambia kwamba kuna wagonjwa. Tukihakiki tunatuma nauli kisha wanakuja. Tunawapokea na tunawaleta hapa kwa ajili ya tiba.
Labda ni changamoto gani ambazo unakabiliana nazo kipindi ambacho unawatibia na kuwatunza hawa kina mama?
Changamoto ni kubwa. Wapo wakina mama ambao hawajui Kiswahili, Wametoka kijijini, hawafahamu kabisa, na ni mara yake ya kwanza kuja mjini, inampa shida. Yani tunapata tabu kuelewana katika lugha, na ukizingatia niko hapa kwa ajili ya kutoa elimu, kukumbusha maelekezo ambayo daktari wanaeleza, na pia kumwambia fistula ni kitu gani, imesababishwa kwa njia gani. Lakini ninashukuru, nina vitendea kazi vyangu, kwa mfano nina picha, naonyesha picha kisha namuelekeza. Na changamoto nyingine, kama ambavyo wengi wao alikotoka alinyanyapaliwa sana, hana amani, haamini kwamba amekuja hapa mahali salama patamfanya arudi akiwa na shangwe, arudi akirudia utu wake. Kwa hiyo ninafanya kazi, na bahati nzuri sana wengi wao wanakiri hata wenyewe kwamba alikotoka alijiona kama yuko peke yake, alinyanyasika, alimaskini, kwa nini mimi nimepata shida? Lakini anapofika anaona kumbe tuko wengi. Kwa hiyo hilo tu tayari linampa uaweni fulani kwamba sio tatizo la mimi peke yangu. Akikaa hapa, na kwa sababu tutampokea, atakaa ataangalia wenzake, ataona jinsi ambavyo wanafanya, wanakalia dawa, wanakunywa maji, wanafanyiwa upasuaji, wanapona. Akiona wamepona na kumbe na mimi siku moja nitapona na nitarudi. Kwa hiyo wanaanza kuwa na furaha taratibu, na baadaye anakuwa na furaha ya kutosha.
Na mtazamaji, bila shaka umefahamu baadhi ya mambo kuhusiana na ugonjwa huu wa fistula kutoka kwa mlezi ambaye anawalea hawa kina mama ambao wamepatwa na ugonjwa huu wa fistula. Mimi naitwa Grace Kunu. Mmoja kati ya wamama hawa ambao wamepatwa na ugonjwa huu wa fistula, yeye atakwenda kujitambulisha anaitwa nani na imekuwaje mpaka amefika hapa. Karibu sana mama.
Asante.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rehema Emmanuel Malugu, nimetokea kijiji cha Kunzugu, wilaya ya Bunda, mkoa wa Mara. Nimezaliwa mwaka 1975. Mpaka hapo na miaka 44.
Una muda gani tangu umefika hapa CCBRT?
Leo nina siku 43.
Na ulijigunduaje kama una ugonjwa huu wa fistula mpaka ikawa sababu ya wewe kuja hapa hospitali?
Mwaka 1996 nilipata ujauzito wa kwanza, nikajifungua salama japokuwa nijifungulia nyumbani. Mwaka 1998 nikajifungua mtoto wangu wa pili. Uchungu ulikuwa ni wa muda mrefu. Baada ya kujifungua nikawa nimechanika sehemu zile za siri, nikabebwa kupelekwa hospitali teule ya Bibi ya Chibunda kwa ajili ya matibabu. Nikaenda nikalazwa pale wiki mbili. Baada ya kuruhusiwa kurudi nyumbani, nimekaa kama siku tatu ndo nikaona choo kubwa inatokea huku mbele. Ndio nikagundua kwamba nina tatizo hilo. Nikarudi tena hospitali kwa ajili ya matibabu, wakadai kwamba hawawezi tena. Tatizo hili nimeishi nalo miaka 21 sasa. Lakini nimeendelea kuzaa kwa tangia sasa mtoto wa tatu, wa nne na wa tano na wa sita nikawa naenda hospitali kujifungulia. Nilikuwa nikijifungua salama. Sikulifurahia kwanza tatizo lenyewe, nilifadhaika kweli kwa kabisa, nilikuwa sina amani kabisa na tatizo hili. Maana si kawaida choo kubwa itokee huku mbele.
Na inakuwaje sasa kwa baba? Yeye naye alilichukuliaje? Yaani au ni changamoto gani ambazo ulikumbana nazo kutoka kwake baba?
Kwa kusema ukweli, nimepitia changamoto nyingi sana sana sana. Mpaka mwilini mwangu na makovu aliyonisababishia yeye kwa kunimwagia maji ya moto kwa ajili ya kunifukuza na yani alininyanyapaa kwa ujumla. Mpaka sasa akapata mwanamke mwingine akaondoka. Hakujali cha mama wala watoto. Mpaka sasa mimi mwenyewe tunahangaika na watoto wangu.
Kwa hiyo sasa hivi umepona kabisa au bado unaendelea na matibabu?
Bado naendelea na matibabu.
Aha. Labda ungewaambia nini wale watu ambao wanaogopa kujitokeza kwa ajili ya kuja kucheki au kupata matibabu? Kwa sababu kuna wengine wako nyumbani lakini wanaumwa huu ugonjwa ila wanaogopa tu kujitokeza. Sasa wewe kama wewe unawaambia nini?
Ninatamani nikitoka hapa nikawape hamasa kuwa matibabu yako CCBRT tena ni bure na huduma ya pale ni nzuri sana, ili na wao waweze kujitokeza waje wakatibiwe.
Kwa jina naitwa Mariamu Yusufu, nimetokea mkoani Lindi, wilaya ya Liwale. Nimefika hapa kwa tatizo la ugonjwa wa fistula. Nina umri wa miaka 34 na nimejifungua mara 4. Uzazi wangu wa kwanza nilizaa kawaida, uzazi wangu wa pili nilijifungua kawaida, uzazi wangu wa tatu nilifungua kawaida, uzazi wangu wa nne ndio ambao ulioniletea tatizo hili la fistula. Tatizo hili la fistula nimelipata mwezi wa kwanza Baada ya kujifungua mtoto wangu, nilijifungua kwa njia ya operation. Nilikaa na uchungu kwa masaa 18. Nilishindwa kujifungua kwa tatizo la mtoto kutokushuka, nikabidi nipelekwe kufanyiwa upasuaji. Baada ya kufanyiwa upasuaji, nilikaa hospitali ndani ya siku 3, nilirudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani nikapatwa tena na homa, nikarudi hospitali nikalazwa, nikakaa kama siku 6, nikarudi tena nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani nilidumu ndani ya wiki moja. Siku moja nimeamka asubuhi, nimetoka nje, nimesimama, nikaona mkojo unanitiririka miguuni. Nikaondoka pale, nikarudi ndani, nikajifikiria, nililia sana, hili ni tatizo gani? Baadaye siku ya pili nikarudi tena hospitali. Nilivyorudi hospitali nikaambia, bwana, mimi nina tatizo la kutokwa na mkojo. Madaktari wakaniambia, inawezekana ikawa labda ni FISTULA. Lakini kama ni FISTULA ina maana sisi hapa matibabu wala kipimo hatuna. Ila ipo hospitali ya CCBRT wanatibu. Ila mtu ambaye anatuunganisha huko CCBRT amesafiri. Kwa hiyo hawakuwa tena na mtu mwingine. Na maana mimi pale nikakata tamaa, nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, mume wangu kuna mtu akawa amemsimulia tatizo langu, akamwambia usikate tamaa. Yupo dada ambaye alisafiri kwenda CCBRT kwa ajili ya matibabu na amepewa uwakala, kwa hiyo twende tukaongee naye. Mume wangu kweli akafunga safari mpaka kwa yule dada, akaongea naye. Siku ya pili yule dada akafunga safari akafika nyumbani kwangu. Akanioji, nikamwelekeza tatizo langu. Akaniambia, dada, usiwe na wasiwasi, kwani mimi ni mwanamke kama wewe na nilipatwa na tatizo hili kwa njia ya uzazi vile vile. Niliteseka sana, lakini mwisho wa siku nimesimama kama mama, nimepona, naendelea na shughuli zangu za kijamii kama kawaida. Akawapigia simu wahudumu wa CCBRT, akanipa na mimi simu nikaongea nao. Nilivyoongea nao wakanipa maelekezo, wakanipa matumaini, wakaniuliza upo tayari kwa kutibiwa? Nikajibu nipo tayari kwa kutibiwa. Akaniambia sasa kwa vile umejifungua kwa njia ya operation inabidi ukae ndani ya miezi 3. Ikitimia miezi 3 tutakutumia pesa ya nauli, utakuja kutibiwa. Tangia siku ile nilikuwa na amani sana, kwa sababu nilikuwa ninaishi bila amani. Kwanza ni tatizo ambalo sikuwa nalo, alafu nikiliangalia tatizo lenyewe nalo, yani kijamii inayokuzunguka, yani sijui wanakuchukulia, sijui wanachukulia kama ni ugonjwa wa aina gani. Lakini nilijipa tu moyo, nikasema ipo siku nitakwenda kutibiwa na nitapona. Kweli baada ya kufika miezi 3 nikawasiliana nao tena, wakamtumia nauli yule dada, akanikatia tiketi, nikafika CCBRT. Baada ya kufika CCBRT, kwanza kuingia tu katika hili jengo nilipata faraja kubwa sana. Kwa sababu kwanza sio kitu ambacho nilikiamini. Kwanza nilijiuliza huko CCBRT kwenyewe nitaingiaje, nitafikaje? Lakini nilifika kwa uwezo wao, kwa juhudi zao zote na moyo wao wa kunitoa nyumbani kwangu mpaka kufika hapa. Nilipofika hapa nilipokelewa na wauguzi vizuri, nimekula chakula kizuri, ninalala pazuri, matibabu ni mazuri, hakuna unyanyapaa, wanatulea vizuri. Yaani tunaishi hapa kwa amani, hata kama nyumbani kwako ulitoka hauna amani, lakini ukifika hapa kwako inakuwa ni amani na faraja tosha kuliko hata ukiishi nyumbani na hili tatizo. Kwa hiyo baada ya kufika hapa nimefanyiwa upasuaji, leo nina siku ya 10. Ninatarajia ndani ya siku 4 mbele nitatolewa mpira, na matumaini yangu makubwa sana kwamba tatizo langu litakuwa limekwisha. Kwa hiyo ninawashukuru sana wadhamini wetu, wahudumu, madaktari, kwani tiba tunayoipata hapa gharama yake ni kubwa sana, kwamba hata sisi kwa hali zetu zilivyokuwepo duni tusingeziweza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hawabariki sana, awape moyo wa imani kama waliokuwa nao, waendelee kutusaidia, na hata mwingine pia ambaye anaguswa na hili, kwa sababu kutoa ni moyo na si utajiri. Yoyote yule ambaye anaguswa na hili basi anatakiwa tu kuchangia wanawake Tanzania, kwani wanawake wengi tunateseka sana huko vijijini, hata mijini pia.
Kwa jina ninaitwa Aisha Wilson Msuya, na umri wa miaka 30, natokea mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi. Mimi nina watoto wawili. Mtoto wangu wa kwanza nilijifungua mwaka 2011, ni wa kiume, nilijifungua bila tatizo lolote. Mtoto wangu wa pili ni huyu hapa, ni wa kike, nilijifungua mwaka 2018 na ndio aliyeniletea tatizo hili la FISTULA. Nilianza kuumwa uchungu kwa muda wa wiki moja. Nilienda hospitalini, nikawa chini ya uangalizi wa manesi, nilikaa kama wiki. Baada ya wiki moja ilionyesha kwamba uchungu wangu nilikuwa njia inafunguka, lakini nakosa nguvu ya kusukuma mtoto.
Baada ya hapo nilihamishwa hospitali, nikaenda hospitali ya wilaya. Pale nilivyoingia hospitali ile nilipitiliza leba moja kwa moja, nikawa nimewekewa drip za uchungu, ndipo nikaweza kujifungua. Na baada ya kujifungua nilipata tatizo la kumwaga damu sana, kitu ambacho walichukua hatua za kunifanyia operation, nikafanyia operation. Baada ya hapo nikawa nimerudi nyumbani. Kama baada ya wiki moja nilianza tatizo la kumwagika mkojo. Tatizo hilo niliendana nalo mpaka muda wa miezi miwili, nikawa nimerudi hospitalini kwa daktari aliyekuwa amenifanyia operation na kumueleza kuna hali ya kumwagika kwa mkojo inanitokea. Akaniambia, je, hiyo hali inapotokea inatoa harufu? Nikamwambia hapana, ila tu ni mkojo unamwagika, hauna harufu kali. Akaniambia hiyo sio fistula, rudi tu nyumbani. Akanipa dawa za kutumia, akasema baada ya muda hiyo hali itaisha. Kweli nikarudi nyumbani nikatumia zile dawa, lakini sikuona mafanikio yoyote. Nikasema tu ngoja nivute subira, hii hali itaisha kwa sababu nimefanyia operation, itachukua muda kidogo. Nimekaa kufika mwezi wa 4 katikati, nikawa na wasiwasi, mbona tunaelekea nusu mwaka sasa hii hali haiishi. Nikarudi tena hospitali kwa daktari nikamuelezea, naye pia akashangaa kwamba toka kipindi kile haijaisha. Nikamwambia ndio. Akasema hebu ngoja tuchukue vipimo tena, inawezekana hii ni fistula imeamua kujitokeza. Kweli akanifanyia vipimo, baada ya kupima akaniambia hii hapa ni fistula. Nilipofika haya mazingira ya hapa kweli kuona, nikaanza kushangaa sasa, ina maana hili tatizo ni la wengi. Nikawa tu nawashangaa wenzangu, kumekucha asubuhi. Nikaanza kushangaa kwamba kila mtu ana huu ugonjwa. Kweli tukaongea na manesi vizuri, nikaingia kwenye vipimo pia, na huku nilipimwa mara ya pili, na walipopima mara ya pili kweli walikuta tatizo ni lile lile. Basi nikasubiria siku yangu ya operation, nikaenda kufanyia operation vizuri. Baada ya hapo namshukuru Mungu nilirudi salama kutoka kwenye operation, nikaendelea vizuri na matibabu, na mpaka sasa hivi hapa nilipo mimi nimepona, namshukuru sana Mungu. Nalala vizuri toka juzi ndio nimetolewa mpira. Kwa hapa nilipo niko vizuri, sina tatizo lolote. Nalala vizuri wala siloani.
Na kabla ya kuumwa ugonjwa huu wa fistula, ulikuwa unafahamu ugonjwa?
Kusema kweli huu ugonjwa mimi nilikuwa tu nasikia kwa watu kwamba fistula, fistula, ila sasa nilikuwa sielewi ni ugonjwa yani ukoje, unatokea vipi, ila tu nilikuwa nasikia watu wakisema fistula, fistula. Kwa hiyo sikujua kwamba huu ugonjwa dalili zake zinakuwa ni vipi, nilikuwa sielewi.
Na hukupata changamoto zozote labda kwa baba wa watoto wako?
Hapana, kusema kweli kwa mume wangu hakuwahi kunifanyia manyanyaso ya aina yoyote. Nilivyomueleza yeye mwenyewe pia alishangaa, naye akawa anaogopa kwamba sasa kutokana na ile operation ya mwanzo, hii tena ya pili ni operation. Na yeye mwenyewe kweli aliogopa, yani aliogopa kwa sababu naye akawa haelewi hili tatizo limesababishwa na nini au umerogwa. Kwa yani naye pia alikuwa anaamini kwamba inawezekana mke wangu umerogwa. Kwa hiyo imani yetu ilikuwa inatupeleka huko kwa sababu ilikuwa ni kitu cha ajabu kwetu. Napenda kuwashauri wamama wenzangu kwamba hili tatizo linatibika, na ninawashauri waweze kufika hospitali ya CCBRT Dar es Salaam waweze kupata matibabu, kwa sababu mimi ninatoa ushuhuda wangu. Kweli mimi nilikuwa na hilo tatizo na limenitesa kwa muda wa miezi 6. Nimefika hapa nimetibiwa vizuri na mpaka sasa hivi ninaendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo nawashauri wafike waweze kutibiwa. Na mwisho kabisa napenda kuwashukuru madaktari wetu walioweza kutupa tiba, na washukuru hata serikali inayotupa tiba hii bure, na Mungu awabariki pia.
Na mtazamaji, niko na daktari ambaye anahusika na ugonjwa huu wa fistula kutoka katika hospitali hii ya CCBRT, na yeye atakwenda kutuambia mawili matatu kuhusiana na ugonjwa huu wa fistula, dalili zake, matibabu yake na vingine vingi ambavyo vinahusiana na ugonjwa wa fistula. Karibu daktari.
Asante sana. Mimi naitwa Dr. James Chapa, daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama, lakini pia ni daktari wa upasuaji wa fistula na rais wa chama cha madaktari wa fistula Tanzania. Ugonjwa wa fistula ni ugonjwa, hii fistula ya uzazi ambayo ndio tunaizungumzia na ambayo sisi ndio tunashughulika nayo CCBRT, ni ugonjwa ambao unawapata wakina mama na wale wakina mama ambao wanakuwa wamejifungua. Kwa hiyo ni tatizo ambalo linatokana na uzazi. Sasa tunaposema hii fistula ya uzazi tunamaanisha hilo tundu ambalo linatokea wakati mama anapokuwa anajifungua. Na tatizo kubwa wakati wa kujifungua linakuwaga ni uchungu pingamizi. Kwa mama anapata uchungu pingamizi, anakuwa kwenye uchungu kwa muda mrefu.
Na ule uchungu kwa muda mrefu unasababisha vile viungo laini vya sehemu ya nyonga vinapata majeraha, na vikipata majeraha vinatoboka, vinatengeneza matundu, ndio hayo ambayo mama anakuwa anatoka haja bila kujijua. Kwa hiyo ni aina gani ya haja atakuwa anatoka inategemea na hilo tundu liko wapi, kwa sababu hili tundu linaweza likawa ni tundu ambalo sio la kawaida linalounganisha kibofu cha mkojo na njia ya uke. Kwa hiyo mama mwenye tundu hili atakuwa anatoka haja ndogo muda wote bila kujizuia. Lakini tundu pia inaweza likawa kati ya njia ya haja kubwa pamoja na njia ya uke. Kwa hiyo huyu naye atakuwa anapata haja kubwa bila kujizuia. Lakini wapo ambao wanakuwa na matundu yote mawili. Kwa hiyo huyu anakuwa anatoka haja ndogo na haja kubwa muda wote bila kujizuia. Dalili zake kubwa ni kutoka haja bila mama kujijua. Lakini vile vile huwa wanakuwa na dalili nyingine ambazo zinaendana na haya matatizo sasa. Kwa mfano anaweza akawa na vidonda sehemu za siri ambavyo vinatokana na kuungua, kwa sababu anapokuwa anatoka haja ile huwa anatengeneza vidonda sehemu za siri. Lakini wengine wanaweza wakatengeneza hata mawe, lakini kwa sababu pia kutoka mkojo wengi huwa wanaogopa kunywa maji, kwa hiyo anakuwa anatoa harufu kali. Lakini wengine pia wanatengeneza mawe kwenye kibofu cha mkojo na wanapata uambukizo kwenye ile njia ya mkojo kwa sababu wanaogopa kunywa maji. Kwa hiyo kwa sababu hanywi maji, maana yake ni kwamba mkojo unatakiwa uwe unatoka muda wote ili kuweza kusafisha uchafu na wadudu wengine ambao wanaweza kusababisha uambukizo. Kwa maana hiyo wanaweza akapata pia dalili hizo za uambukizo kwenye njia ya mkojo. Lakini tatizo ambalo linatibika hapa CCBRT, tunatibu wagonjwa wenye fistula za aina karibia zote na tuna mafanikio makubwa kwenye matibabu ya hawa wagonjwa. Kwa hiyo tunapenda mara nyingi kuwatia moyo mtu yoyote ambaye anafahamu mgonjwa sehemu yoyote alipo, amueleze kwamba hili ni tatizo la kawaida linalosababishwa na huo uchungu pingamizi na linatibika bila matatizo hospitalini.
Na gharama zake zipoje?
Gharama ni kubwa kama mtu anaweza kulipa mwenyewe kutoka mfukoni kwake, kwa sababu sasa hivi tunakadiria mgonjwa mmoja wa fistula anatugharimu kama dola 1600 hivi, ambazo ni sawa na milioni 3 na milioni 3 plus za shilingi za Kitanzania. Kwa hiyo gharama ni kubwa, lakini kwa CCBRT tuna mpango kwa kushirikiana na wafadhili ambao wanalipia gharama za matibabu. Kwa hiyo mgonjwa halipii chochote. Na zaidi tu ya gharama za matibabu, lakini pia tunamsafirisha kwenda na kuja hospitali na kurudi popote pale Tanzania, iwe ni Katavi, ni Kigoma, ni Kagera, ni Biharamulo, ni wapi, anatumiwa nauli, anafika hospitalini, anapata matibabu, anapata chakula, anapata malazi na matibabu bila yeye kuchangia chochote.
Ni changamoto gani ambayo unakumbana nayo wewe ukiwa kama daktari wa kuwatibu hawa wagonjwa?
Changamoto tunakutana nazo ziko za aina tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna changamoto ya uelewa. Bado watu hawajaelewa vizuri, kwa sababu bado tunakutana na watu ambao wanaamini fistula sio ugonjwa wa kawaida. Bado watu wanaamini kwamba fistula ni ugonjwa wa kurogwa, wengine wanaamini wamerogwa. Wengine, mfano nilifanya utafiti kidogo Sumbawanga, ule uchungu pingamizi wenyewe ambao unaleta fistula, wao wanaamini kwamba kuna shangazi au mtu fulani ambaye hapendi huyu mtu ajifungue, kwa hiyo anakuwa amemzuia asijifungue. Kwa hiyo anapopata tena na hili tatizo la fistula, ndio inaonekana kabisa huyu aliyezuia asijifungue, sasa nyinyi mnalazimisha amejifungua, ndio maana anatoka hii haja bila kujijua. Kwa hiyo ni changamoto moja. Na hiyo changamoto sasa inapelekea kwamba watu hawatafuti matibabu hospitalini kwa sababu wanajua hili sio tatizo la hospitalini. Kwa hiyo watu wanakaa nyumbani, wanajificha, sasa wanaendelea kupata athari nyingine kwa sababu hiyo. Lakini tuna changamoto pia ya uchache wa madaktari hasa upasuaji wa fistula. Hii inapelekea kwamba mzigo saa nyingine unakuwa mkubwa, kwamba tuna wagonjwa Tanzania tunakadiria kuwa na wagonjwa wapya 2000 mpaka 3000 kila mwaka, lakini ambao tunawatibu ni kama 1500. Kwa hiyo kuna wengine wanabaki. Kwa hiyo mojawapo ya vitu ambavyo vinasababisha tusiweze kutibu wagonjwa wote ni uchache wa madaktari. Lakini vile vile tunapata changamoto pia ya aina nyingine za fistula ambazo unakuta zingeweza Kingika kwa zile njia za awali. Hii nao pia inatuongezea sisi mzigo. Kwa mfano kuna fistula ndogo ambazo sisi tunaamini kwenye mafunzo madaktari wanafundishwa kwamba mgonjwa yoyote ambaye alipata uchungu pingamizi lazima awe na mpira wa kutolea mkojo kwa siku 10 mpaka siku 14. Zile fistula ndogo ndogo zile zinafunga zenyewe, hazihitaji upasuaji. Lakini sasa tunapata zote kwa sababu nadhani bado tuna changamoto hiyo kwa watumishi kuelewa kwamba hiki kitu ni muhimu kuwafanyia wagonjwa, hasa wale ambao wamepata uchungu pingamizi.
Ugonjwa huu watu wengi wameuona kama ni ugonjwa wa aibu, na wengi wanajificha kama ambavyo umesema, wanahofia vile labda wataonekana au vipi. Sasa labda wewe, nini wito wako kwa wale watu ambao wanajificha na hawajitokezi na baadaye wana tatizo linakuwa kubwa, na nini madhara yake sasa baada ya kuchelewa labda kupata matibabu?
Sawa, asante. Ni changamoto kwa kweli, na kama ulivyosema ni sahihi kwamba huu ni ugonjwa wa aibu, kwa sababu mtu yeyote asingependa kuwa anatoka haja mbele za watu wanamuona bila kujitambua. Ni aibu kwa mtu yeyote, sio watu wagonjwa. Lakini kinachopelekea athari ni kwamba sisi jamii sasa na wale watu wanaotuzunguka tunamchukuliaje huyu mtu. Hicho ndio kitu ambacho kinampelekea mtu aanze kujificha. So kama atapita, atachekwa, atatukanwa, ataambiwa wewe ulifanya kosa hili na hili ndio maana unafanya hivi. Ndio ile aibu sasa inazidi na huyu mtu anaanza kujinyanyapaa mwenyewe, inabidi ajifiche sasa kwa sababu ya kuogopa watu wananionaje, watu wanahisi nini kunihusu mimi, kwa nini niko katika hali hii. Sasa hii inapelekea kwamba huyu mtu anapata hizo athari kubwa za kwa sababu mtu anapojitenga mwenyewe anashuka moyo. Kushuka moyo maana yake kunaweza kukapelekea huyu mtu akapata sonona, na tunajua sonona mwisho wa siku mtu anaweza akapata hata kujiua kwa sababu ya sonona. Kwa hiyo sisi tuna jamii tunawazunguka watu, tukibadili huo mtazamo kwamba hili ni tatizo la kawaida, tuwasaidie hawa watu kwa sababu matibabu yapo, waende wakapate matibabu. Hakuna mtu ambaye atajificha. Tusipowanyanyapaa hawa watu watajitokeza waje kupata matibabu, ambao tunaona wengi baada ya matibabu wanafurahi, wamekuwa wazima, wanarudi kwenye jamii, na jamii inashangaa kwamba hatukutegemea kama huyu mtu anaweza akapona akawa mkavu akaendelea kupata haja kwa njia ya kawaida kama zamani. Sasa madhara, mmeuliza kuhusu madhara, madhara yapo mengi mtu akichelewa kutibiwa, kwa sababu kama nilivyosema ugonjwa unahusianishwa na mila potofu, kuna unyanyapaa, kuna kutengwa. Lakini ukumbuke pia hawa kina mama zaidi ya 70% wanaachwa na waume zao, wanatengwa na familia, wanapoteza watoto. Sasa haya yote haya yanachangia kwenye kumfanya huyu mama ashuke moyo, anapata sonona. Kwa hiyo inaweza ikawa ni madhara ya kisaikolojia ambayo inaweza yakawa makali zaidi mpaka kufikia kumpelekea mtu kupata sonona na kujiua. Lakini vile vile anaweza kupata madhara ya kimwili anapokaa muda mrefu. Nilisema mwanzo, hawa kina mama kwa sababu anakuwa anatoka haja, hasa haja ndogo bila kujijua, wanapunguza kiasi cha maji anachokunywa. Akipunguza kiasi cha maji anachokunywa, maana yake anatengeneza mawe kwenye njia ya mkojo. Sasa yale mawe yanaweza kumletea madhara makubwa yakaharibu zaidi ile kibofu cha mkojo, lakini hata ukeni saa nyingine haya mawe yanakuwepo. Kwa hiyo hata ile njia ya uke nayo pia inaweza ikapata makovu kwa sababu ya yale mawe. Lakini pia kwa sababu ya kunywa maji machache huwa wanapata uambukizo kirahisi. Sasa huo uambukizo unaweza tu ukaishia kwenye kibofu cha mkojo, lakini kuna uwezekano huo uambukizo ukapanda mpaka kwenye figo, kwa ukamletea madhara ya figo. Kwa hiyo madhara yapo kama mama atakaa bila kutibiwa, na hasa hawa ambao wanakuwa wanaogopa kunywa maji. Kwa hiyo nawatia moyo wale ambao hawajafika CCBRT labda wanatusikiliza, kama ana hili tatizo asiogope kunywa maji, asiogope kuloa. Maji ni tiba ya kwanza zaidi tu ya kumwepusha kupata haya madhara mengine, lakini vile vile maji yanasababisha zile kingo zake za lile tundu kupona vizuri. Kwa anapokuja hapa itakuwa ni rahisi kwa sisi na sisi kumsaidia, na anaweza kupona kwa haraka baada ya matibabu.
Fistula ya uzazi ni kiukwaji wa haki za binadamu, tuitokomeze sasa.
Hii ni Fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya, ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.